Moja kati ya nyimbo za Diamond ambazo zimefanya poa sana kwa mwaka 2019 ni The One, na kuna moja kati ya mstari ambao unasema penzi ni sherehe, penzi pia vita. Penzi linaweza kuwa sherehe na sometimes pia linaweza kuwa vita. Kuna upendo unakuwa ndani ya mapenzi, lakini pia kuna ugomvi pia unakuwa ndani ya mapenzi. Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV na nakuletea updates sasa hivi kumuhusu Video Vixen maarufu ambaye sasa hivi ameamua kujiingiza kwenye penzi zito na kaka yetu. Huyu hapa anafahamika kama Tunda the Boss na yuko kwenye mapenzi mazito sana kama ambavyo mnafahamu na kaka yetu Whozu, mzee wa Turn Me On. Sasa Tunda bana, kuna trending story ambayo inamuhusu yeye sasa hivi na kwamba penzi lao sasa hivi liko chali na limekatika vipande vipande na kaka yetu Whozu. Hii ni kutoka kwa washikaji zetu wa Instagram, wale wambea wa Instagram ambao mara zote wamekuwa wana taarifa za watu tofauti tofauti, hususan mastaa wetu, lakini hawajapewa nafasi ya kuziongea. So Tunda na Whozu inasemekana kwamba penzi lao limevurugika na limevurugwa pia na mshikaji mmoja hivi ambaye inasemekana ni Nigeria, mshikaji kutoka pande za West Africa. So ina trend moja kati ya video au screenshot kutoka kwenye video clip ya live ambayo alikuwa Tunda na mshikaji fulani hivi, na ni kwenye page moja ya udaku, na hiyo video imesindikizwa na caption hii hapa: wahusika wa tukio ndio hao, ambapo anaonekana Tunda na mshikaji fulani hivi midevu mingi sana. Tunda kazama kwa mume wa mtu ni kutoka Nigeria. Huyo kaka sema ameoa Mtanzania ambaye ni shoga yake na Tunda. Hii ni story ambayo inapatikana kwenye page tofauti tofauti za udaku, na ukifuatilia kwa uzuri zaidi leo imetrend sana mpaka kufikia page zote za udaku Instagram kwa siku ya leo kuweza kumpost Tunda na Whozu na kuwathibitishia umma wa Tanzania kwamba washikaji hawa hapa wameachana. Nini ambacho kimeingia kwenye penzi hili hapa? Nini ndugu gani ameingia kwenye penzi la Whozu na Tunda? Inasemekana ni issue za mapene na vitu vingine kama hivyo. Lakini kaka yetu Whozu yuko too much money, inawezekana vipi akawa ameishiwa kiasi hichi mpaka kuambiwa kwamba Tunda amemkimbia kwa ajili ya issue za pesa? Lakini issue imeenda mbali zaidi, kwani imehusishwa, story hii imehusishwa na mpaka masuala ya kupelekana polisi na vitu vingine kama hivyo. Na Whozu tunaambiwa kwamba mashetani yake ya Kichaga amempanda na ameweza kwenda kumshtaki Tunda kituo cha polisi. Hatujui kituo cha polisi ni kipi na vitu vingine kama hivyo, lakini hii ni trend story, hii ni mojawapo kati ya story ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi zikimhusisha Tunda na Whozu, penzi lao kuwa chali hivi sasa. Una nini cha kuongea kuhusiana na kapo hii hapa ambayo imesumbua sana kwa mwaka 2019, hususani Whozu, mtu ambaye alikuwa amekaa kwenye engo engo nyingi sana uchekeshaji na muziki kwa asilimia kubwa, lakini sasa hivi tunaona penzi lilikolea na akajisahau sana, na wengi wamekuwa wakimtolea comment tofauti tofauti kuhusiana na yeye kubadilisha aina ya maisha yake na kuwa ni mtu wa kuslay kama ambavyo amekuwa akifanya Tunda. Dondosha comment yako, mimi nitaicheck na kukutana kama kawis. Nimekusana kupitia Daily Dose ya SamMisago TV.